Nataka uniambie Lisa, mapokeo kwa siku ya kwanza kuambia marafiki zako ama wazazi wako kwamba yo mimi bwana kwenye viungo huku hizi binzari binzari nitakuwa nauza mimi hizi.
Nimegeukia kwenye ile wanasheria kidogo nimeipause kidogo hivi.
Mapokeo yalikuwaje kwa marafiki na wazazi pia?
Kiukweli kabisa kabisa kabisa, mwanzoni wakati naanza nilikuwa bado niko mwanafunzi.
Oh yeah.
Kwa hiyo wengi walichukulia kama ni ile part time business, kwamba ile kwa sababu unajua wanafunzi, kuna mtu atauza makeup, atauza
Yeah.
Yeah, hiyo kichuo chuo sasa hiyo.
mafuta, atauza mapochi, atauza nini.
Hiyo chuo chuo au ilikuwa ni msingi au sekondari?
Yeah. Hiyo ilikuwa ni chuo.
Chuo.
Yeah.
Na kuna biashara pia watu wanaanza kipindi wako shule msingi bro.
Ice cream au?
Eh?
Ice cream.
Ziko nyingi. Ice cream mwingine pipi. Sasa biashara ya karanga fulani hivi. Yo.
Kweli. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa bado niko chuo.
Yeah.
Kwa hivyo haikuwa imetengeneza ile attention kwa ukubwa huo.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya marafiki wa karibu waliniambia, yani ile at first tunamwambia mtu nataka niuze tangawizi, and ana assume kama zile tangawizi zinazofungwa Kariakoo kwenye vipakti vile ziko chini pale zimemwagwa pale, anakwambia nataka uuze tangawizi, unauzaje tangawizi?
Yeah.
And I'm like subiri tu kidogo utaona. Then nilivyoanza kufanya packaging na nini, watu waliipenda, wazazi wakafurahi, wakapenda kwa kiasi fulani, wakaanza kunisupport. Kwa hivyo wakati huo pia nimeajiriwa kwenye law firm fulani na practice sheria.
Yeah. Nah, man. Kabisa.
Kwa hivyo baadaye nikawa sifurahii yale mazingira ya kazini, nikawa nafurahia zaidi kwenye biashara, pamoja na kwamba wakati huo ilikuwa sio kwamba inatengeneza faida, ilikuwa wanasema it was just a hobby, yani napenda tu kufanya.
Kwenye biashara huko. Yeah. Yeah. I mean, unapenda tu ufanye.
Kwa hiyo yale kujua sijui mahesabu, sipata faida, nipata hasara, wakati huo nilikuwa sipige hayo mahesabu.
Yeah.
Yani yeah, the fact kwamba nimetengeneza, mtu kapenda, kanunua, nimepata hela, nimerudisha, that's fine.
Uzingatii kabisa.
Yani mimi naona tu sawa.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kama miaka 2 wakawa wananiona tu kwamba napoenda kwenye ajira nakaa siku 2 nimetoka, nikaa kwenye ajira siku 2 nimetoka.
Yeah.
Then baadaye tu nikaamua kudeclare kwamba bwana, this is what I want to do, hii ndio biashara nataka kufanya.
Kwa hiyo
Yeah, kuna watu bado hata sasa wanauoga kwamba yani ndio hiyo kabisa unataka kubase, kwamba kuna plan B.
au kuna plan B unafanya.
Shule ni muhimu na ndio maana tunaenda shule, ni muhimu kuwa na vyeti, lakini kwangu mimi nimeamua kustick na biashara ya viungo vya chakula because naamini kwamba ni kubwa zaidi ambavyo inaonekana sasa.
Yeah. Kwa hiyo tumeweka vyeti vyetu bwana chimbo. Unaona bwana, tumeamua kwanza twende huko ambako hatujawekea elimu yoyote na ambayo iko verified.
Na pia baba mdogo, juzi kati bwana, ili swali nilimuuliza mmoja ya watu wangu wa karibu sana.
Yeah. Ah.
Yeye pia jinsi yake ni ya kike.
Okay.
Nilimuuliza kwamba hivi kama unaweza kutumia miaka 3 kwenda chuo kusomea kitu fulani, alafu baada ya miaka 3 ufanye kazi ya kile ambacho ulikisomea.
Sema kwa Lisa ni kama miaka 4 au 5 eh?
4.
Yeah.
4 5.
Miaka 4.
Minne.
Yeah, miaka 4 umeenda chuo, umelipa ada, kuna time miaka 4 umepoteza hapo, lakini umemaliza unakuja kufanya kazi nyingine ambayo watu kusomea.
4 huyo. Yeah.
What if ungechukua ile ada ya miaka 4 ungewekeza kwenye hivi viungo hivi, ingekuwaje?
Ungewekea mtaji kwe. Una watu kama hao ambao unaweza kwa advice pia, au wewe ungefanyaje kama mtu angekuwa anakuambia jambo kama hili?
Ni ukweli, hili tatizo lipo na sio kwangu tu, watu wengi kama anavyosema kaka tunakumbwa na hicho kitu, lakini ni kwa sababu ya mifumo ambayo tumewekewa. Like ile yani wazazi wetu wametujengea kwamba unaenda shule unamaliza primary, unaenda sekondari kidato cha kwanza cha nne umemaliza, unapambana upate credit za kwenda advance.
Labda from yeah.
Yani ile mfumo wa shule ile kwamba wa elimu kwamba ukimaliza advance lazima uende chuo ili maisha yako yawe vizuri lazima uwe na degree.
Uko vile yani, yeah. Ndo uende chuo umalize chuo, yeah.
Kwa hiyo haijalishi umepata degree ya nini, unanielewa eh?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hapo mwanzoni tayari umeshaenda chuo, lakini wengi ni kwamba haijalishi umeenda kusoma degree ya nini, just upate degree. Baada ya kupata ile degree sasa utafute kazi, uajiriwe.
Ndo ukatafute kazi sasa.
Which sasa mfumo huo umebadilika kwa maisha tulionao sasa hivi, kazi hamna, inabidi tujitengenezee ajira wenyewe. Lakini tunatengenezaje ajira wenyewe? Unafanya yani kutengeneza ajira ya mwenyewe kitu ambacho unaweza ukafanya. Kwa mfano mimi, ni muhimu sana ufanye kitu kile ambacho unakipenda, ambacho unakiweza zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri elimu ya ujasiriamali ingefundishwa hata kwenye Elimu huko chini kabisa kwenye msingi huko
Yaani kuanzia ile primary ile tushaanza
Yeah.
primary huko, kukiwa hata na clubs na nini zile za recess and stuff, itawasaidia sana wanafunzi wanapokuwa, kwa sababu siku hizi watoto wa siku hizi akili zinachemka sana.
kujifunza namna gani ya kujiajiri. Yeah. Yeah.
Mtu anaweza akafika hata form 4 akawa tayari amepata mwongozo, yani labda kitu
Amen. Yeah.
Idea ya kusomea.
gani anapenda kufanya, kitu gani anapenda, labda anaweza akafanya na nini kama biashara, ama labda kuna wale kweli ambao wanapenda kusoma wakasoma kweli wakamaliza wakaajiriwa and wanafanya vizuri kwenye maisha, yani hiyo ni ya kwao.
Sure.
Lakini kuna wale ambao wa hiyo system kama kina sisi tunapenda kuhangaika hangaika na nini na nini. Kwa hiyo nafikiri elimu ya ujasiriamali ikiwekwa kwenye mfumo rasmi wa elimu itawasaidia sana watu kujitambua, wanafunzi kujitambua mapema nini wanataka kufanya kwenye maisha.
Okay, excellent. That's Lisa. Yo, Lisa, Lisa anapatikanaje? In case of anything, kuna watu ambao wangetamani labda wapate bidhaa zake pia, au at least nao au advice, awashauri chochote kile. Lisa anapatikanaje kwenye social medias?
Yeah.
Kwenye social media kuna account ya Instagram ambayo ni Lisa Spices, huwa najibu text za DM, lakini pia unaweza ukanipata Facebook Lisa Mtaki.
Yeah. Yeah.